Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, tuko hapa na Mnandi JR, Mnandi Junior, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Yako masuala mengi ya kimichezo tunaenda kuzungumza naye, ukiangalia hususani masuala ya usajili, lakini vile vile yanayoendelea ndani ya vilabu vya Simba na Yanga, lakini bila kusahau kule kinachoendelea visiwani Zanzibar kwenye kombe la Mapinduzi. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi bwana?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alonijalia pumzi, niko salama na tumeimaliza 2025 salama na tumeianza 2026 salama. Kwa hiyo tunakimbizana na wakati. Najua kipindi cha watoto kwenda shule, kwa hiyo tunakimbizana na wakati sasa hizi.
Bwana, kwa maoni yako tuanzie wapi? Tuanzie kwa Chama, tuanzie kwa Allan Okello, tuanzie visiwani Zanzibar kwa Mohamed Bajaber. Unatamani tuanzie wapi?
Kokote utakapolianzisha mimi nitakufikisha.
Bila shaka tuanze kwa Clatous Chota Chama. Bwana, ni kweli mnamrudia Chama Clatous?
Yaani swala la kumrudia au kuto kumrudia hilo lipo, yani lipo juu yetu, yani sio alipo kwenye mamlaka yetu, siwezi kulizungumza, ila tetesi zipo kwamba Chama inawezekana akarejea tena Msimbazi, na yeye sio mchezaji wa kwanza kurejea Simba Sports. Walisharejea wengi na wakarudi wakaumaliza mwendo, wengine wakastafu na wengine wakaenda tena kumalizia mpira kwenye vilabu vingine. Kwa hiyo naamini sio jambo geni na sio jambo la kushangaa. Kwa hiyo naamini ni jambo la kusubiri, sababu kipindi hiki cha usajili mambo mengi huwa yanaibuka. Inawezekana akazungumzwa anakuja lakini asije. Kuna wachezaji wengi wanazungumza ataenda timu hii, ataenda timu hii, mwisho wa picha akabaki kwenye klabu yake aliyokuwa anaitumikia. Kwa hiyo mimi naamini tusubiri, dirisha limefunguliwa mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza na litafungwa mnamo mwisho wa mwezi tarehe 30. Kwa hiyo tusubiri kipi ni kipi kitakachokuwa wakati dirisha linafungwa, ndio tutajua kwamba Chama amerejea Simba au amebaki Singida ama ameenda klabu nyingine. Ni jambo la kukaa na kusubiri, na kuna mengi hapo, kwa sababu tunazungumza Jean Charles Ahoua, pia inasemekana kwamba anaenda kumalizana na klabu ya ndugu yetu kocha Fadlu Davids pale Raja Casablanca nchini Morocco. Kwa hiyo yote kwa yote tusubiri, yana ukweli ama hayana, tutajua baada ya dirisha kufungwa.
Bwana, wakati huu sasa wewe ukitizama Chama Clatous, ni muda sahihi kweli Chama kurejea? Na wewe Mnandi Junior unamtaka Chama rejea ndani ya klabu ya Simba? Pengine mashabiki wengine labda hawamtaki, pengine au wewe unamtaka, au pengine wewe umtaki, labda mashabiki wengine unamtaka, na wewe ni miongoni mwa influencer ambao tunawaona mnajumuika pamoja kwenye masuala ya Simba. Hebu tuambie, Chama anarejea ndani ya klabu ya Simba kwa namna ambavyo unaona anaweza akafaa?
Kwa Chama jinsi alivyo, akirejea ndani ya klabu ya Simba, mimi namuona kwa 120% uwezo wa kufaa upo, hakuna shida kwa Chama kurejea ndani ya Simba, lakini kikubwa tunakiangalia Chama anarejea kwa namna gani? Yani anarejea rejea kivipi? Hicho ndio kitu kikubwa ambacho sisi tunakiangalia kwa Chama, jinsi ya kurejea ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu Chama kina Saido, sawa kina Inonga, wote waliondolewa kwa wakati mmoja kwa kuambiwa kwamba wao wanaihujumu klabu, wamepewa jina la kuwa maduka, yani wanauza mechi. Sawa, Simba ishindwe kufika wanapopahitaji. Kwa hiyo ninachokiamini mimi binafsi, akirejea Chama tutaenda kuwauliza viongozi kwamba mlisema haya ni maduka, inakuwaje tena duka likarejea tena, na kati zaidi tumesema ni nyumba ya kulala, ni vyumba tu vilivyokuwepo pale. Kwa nini tunaleta tena kitu cha biashara na kati tushasema biashara Simba Sports hakuna? Kwa hiyo shida itakuwa kwao na aibu itakuwa kwao, lakini kwa sisi Chama akirejea Simba haina shida, ni mchezaji wetu, amefanya makubwa ndani ya klabu ya Simba, ndani ya NBC Premier League, lakini amefanya makubwa kwenye Champions League pamoja na shirikisho msimu ule ambaye hakuwepo, lakini binafsi ni miongoni wa kutupushi mpaka hapa tulikofika. Kwa mimi kurejea kwa Chama kwangu sina shida, lakini shida itakuwa kwa wao viongozi waliomuondoa na kumrejesha tena. Shida itakuwa kwao. Wapo mashabiki wengi wanasema kwamba Chama kashaumaliza mwendo, lakini kwa mimi nasema Chama hajaumaliza mwendo kwa sababu takwimu haiongopi. Chama msimu huu ambaye umeanza, Chama alikuwa Singida, wako kwenye Kagame, yeye ndio amebebesha timu yake kombe la Kagame, lakini kwenye mechi za kimataifa toka hatua ya awali mpaka sasa hivi wako kwenye makundi. Chama anaibeba timu kule, na ukiangalia timu yake ina professional player kama Azam, kama Simba, na umeona bwana, wote wana professional player. Kwa hiyo ninachokiamini mimi binafsi, Chama bado ana uwezo mkubwa kama ana batu na wachezaji ambao wapo Singida, yeye anaonekana kinara, anashindwaje kurejea Simba na kuendelea kubatu? Kwa hiyo mimi naamini Chama bado ana uwezo wa kucheza Simba, kwa sababu toka aondoke Chama bado hatujapata namba 10 kama Chama. Pamoja Jean Charles Ahoua amepambana na Simba na ameenda kuwa yeye kuwa ndo top scorer, mfungaji bora na akiwa na assist nyingi pia. Kwa hiyo mimi ninachokiamini, lakini bado hajamfikia Chama kwenye ule ubora wake. Amefanya makubwa na saizi inasemekana anaweza kaenda Raja Casablanca, lakini hajafikia ule uwezo ambaye alikuwepo Chama ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo kurejea kwake kwangu mimi, akirejea kweli hakuna shida, lakini shida labda itakuwa kwa watu wengine. Lete maneno.
Bwana, kwenye swala hili la Clatous Chota Chama, wakati anaondoka ndani ya klabu ya Simba, nyinyi mlisema maneno mengi, huyo mzee anaenda kupata pensheni kule, mpaka semaje tulimsikia akizungumza. Sasa kesho tukimwona Chama ndani ya klabu ya Simba atakuja kufanyaje? Kufuata pensheni nyingine ama kufanyaje bwana? Au ndio kusafia soka?
Kumbe mnajua yani yake akirudi anakuja kumaliza shughuli yake, hata staff baada pale atapewa heshima yake.
Saa mimi sio kama najua, mimi nahisi tu labda.
Na sio nahisi maana ndio uhakika huo. Kule sikaenda kula pensheni.
Sawa, na ile pensheni ya kuimaliza watu wakampa mkono wa kwaheri kimya kimya. Kwa hiyo ukimwona anarejea Simba, manake anakuja kustafu mpira Simba, anakuja kurejesha heshima yake na stafu Simba. Baada hapo akajenge vizuri zile familia yake kule kwao kule nchini Zambia. So mpaka sasa hivi heshima imeshuka hata kwenye taifa lake. Sasa arejee Simba, arudishe heshima yake, astafu vizuri. Maana pale hata akistafu vile alivyo, bado heshima yake haitokuwepo tena Chama kama ilivyokuwa mwanzo ndani ya Simba Sports.
Kwa hiyo bwana Mnandi Junior, tunakubaliana kwamba Chama anakuja tena Simba kula pension, sio?
Simba haji kula pensheni, anakuja kurudisha heshima.
Sasa atacheza bure.
Kufanyaje? Pensheni siku ambaye kazi hakuna unapata mafao, lakini huku kazi atafanya.
Atacheza bure.
Hawezi kupata hela ya bure bure.
Kwa hiyo mnamsajili rasmi.
Huku kazi atafanya. Akisajiliwa, hajasajiliwa, ila akisajiliwa tena ndani ya Simba atakuja kufanya kazi, na naamini atatusaidia katika kipindi hiki ambaye tumepoteana poteana kidogo. Basi sio sana, ni kidogo tu.
Kwa hiyo naamini Chama anakuja kuwarejesha Simba kwenye line.
Sio yeye tu peke yake, akishirikiana na wachezaji wenzake ambaye na wao watakaosajiliwa wengine na wao waliokuwepo watairejesha Simba kwenye mfumo. Sio yeye peke yake aje aweze kuirejesha Simba, hatoweza. Kwani wakati anaambiwa wao ni maduka, si kulikuwa na hali tofauti? Na ndio maana wakaambiwa wao ni maduka. Kwani wangekuwa kwenye ile miaka 4 back to back, waliambiwa duka wala gengi? So wamekuja kuambiwa baada ya kupoteza ubingwa ndio wakaja kuambiwa wao ni maduka. Lakini kabla ya kupoteza ubingwa wao walikuwa wafalme, wanatamba muda wote, wanaenjoy muda wote. Kwa mimi naamini binafsi akirejea Simba atakuja kushirikiana na wenzake, na sisi binafsi tukituliza pressure tempo za hapa za pale, viongozi wakiacha ile ukaidi wao kulumbana wenyewe kwa wenyewe, wakitulia kitu kimoja, naamini wanaweza kutusaidia katika kipindi hiki ambacho tuko vibaya sana. Maana tuna mechi 4 ngumu sana za Champions League. Away mechi 2 na nyumbani tumebakisha mechi 2. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana kupambana kuhakikisha Simba tunainusuru kuipeleka hatua robo finali. Sio jambo dogo. Kama ilivyokuwa timu yetu ya taifa leo itakuwa na jambo gumu pale nchini Morocco, na sisi tutakuwa na jambo gumu kwenye mechi zetu 4 zile za kimkakati za kimataifa.
Kwa hiyo Clatous Chama na kiwango bora zaidi kuliko ambavyo alikuwa ndani ya klabu ya Young Africans, mpaka nyinyi mkaona anafaa, ndio maana sasa mnammendea mendea mlete tena Msimbazi.
Sisi tunambendea kule nyuma mwiko alikokwenda kufanya kazi kule, kaenda kula pensheni kama tulivyosema.
Lakini aliwafunga siku ile bwana Dabi goli lake lile lilisababishwa yeye akapiga ile foul mpaka golikipa wenu Pili Pili kama akafuata ile mpira nje ya lango na mkasababisha maneno mengi kweli ndani ya klabu yenu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu ya yeye Clatous Chama.
Kufanyaje? Hiyo ni kawaida. Chama ni mchezaji mzuri.
Pengine ile ndio imeumiza zaidi nyinyi mpaka mnaamua sio mrejesha angalau mfute fute machozi.
Hakuna kitu kama hicho. Chama limefanya makubwa sana alipokuwa ndani ya Simba Sports. Hata wao walimsajili zaidi ya misimu 4, mpaka viongozi wakubwa ambao walipita TFF zaidi ya miaka 4 wakaja wakaomba radhi Simba kwa sababu ya Chama. Nadhani mnakumbuka wenyewe. Kwa hiyo mimi naamini binafsi wao walimmendea sana, mwisho siku tukamwacha huyo hapo. Wakamchukua, lakini hawakudumu nayo. Kitu kizuri chochote lazima kikae Simba na ndio kitadumu Simba. Huko sehemu nyingine kitaenda tu, lakini baadaye kitarejea kule kule, kwa sababu wenzetu wanatamana vitu ambavyo hawana uwezo navyo. Wewe unataka kutembelea usafiri wa moto wakati wewe hata baiskeli huna. Unawezaje kuutumia huo? Lazima uwe tayari unaishi kwenye huo usafiri, na ndio maana ukipewa utakuwa rahisi kuutumia. Wewe hata gereji hujapita, unataka wewe uwe dereva, utakuwaje dereva? Kuna mtu anasomea darasani lakini bado anaenda kujifunza kwa vitendo. Hata wewe hata kusoma darasani hujasoma, gereji hujapita, unataka upewe gari uingie barabarani. Ndio kile wamepewa Chama, ameshindwa kumtumia. Kwa hiyo naamini Chama akirejea Simba anarudi baharini tu. Samaki hawezi kufundishwa kuogelea.
Hata huyo Jean Charles Ahoua ambaye hivi sasa anatajwa kwamba anataka kutimka ndani ya klabu ya Simba, na wenyewe kuna watu wanasema kwamba na nyinyi Simba mnashindwa kumtumia, Fadlu Davids ndo anakuwa anaweza kumtumia, ndio maana anamtaka tena akamtumia kule nchini Morocco. Hili swala bwana alizungumziaje?
Halina ukweli hilo, ila kwa sababu Fadlu Davids ameishi Simba hapa binafsi, amemuona Jean Charles Ahoua kwa sababu alimkuta. Kwa hiyo amemuona uwezo wake, akaona huyu mchezaji na uwezo wa kwenda naye sehemu, na mimi pengine nikajivunia kwa sababu nimemfundisha kwa muda wote nilikuwepo pale na amenipa kila kitu ambacho nilichokuwa mimi nakihitaji. Kwa hiyo naamini inawezekana akamchukua akienda kule Raja Casablanca, pengine kuna kitu labda atamuofa na yeye akaendelea kutengeneza heshima zaidi kama aliyopata Simba Sports. Hiyo ndio sababu ya Fadlu Davids kutaka kumvuta huko Raja Casablanca, lakini sio kwamba labda Simba kashafeli. Simba hajafeli. Simba bado alikuwa na uwezo wa kuendelea kubaki, na kikubwa tu walimu wanabadilishana na ndio maana wanashindwa kumpa nafasi. Haya, leo katoka yule Matatu, kaja mkocha mwingine huyu hapa sasa hivi Steven Barker. Na huyu pia inawezekana upepo usikae vizuri, anaweza kaondoka akaja mwingine, kwa sababu Simba bado hali haijakaa sawa. Naamini ikikaa sawa ndio makocha watatulia Simba Sports. Kwa hiyo na huyu vile vile kama nilivyoahidi aje na kibegi kidogo dogo, na hisi kashapewa mtego, kapewa mechi zile za kule kwenye Mapinduzi. Akishindwa kupambana kule kwenye mechi za kule, kalikosa kombe kule, kakosa hata kufika finali. Mimi naamini inawezekana akirudi Tanzania hapa inawezekana bwana na kibegi chako Terminal 3, asante kwa kuonana. Hii inawezekana kamalizia kwenye Mapinduzi akaja kocha mwingine kwa ajili ya Champions League pamoja na NBC Premier League. Kwa hiyo mimi naliona hilo bado liko wazi. Kama watatulia kule ndani, watamaliza tofauti zao, sisi binafsi hatuna shida. Sasa muda wote tunasupport timu yetu. Umeona jezi zimeshushwa bei, wana Simba wanagombania kama nyama. Hivi ukiambiwa kwamba hawa ndio Simba ambaye saizi wana stress, ambaye wamepoteza mechi mbili za kimataifa na wamepoteza mechi moja kwenye NBC Premier League, huwezi waamini. Lakini ndio Simba hao wanagombania jezi zao. Wenzetu jezi zao zinauzwa 10,000 tu, lakini hawanunui. Zinapigwa na vumbi huko madukani kwao. Unaona kwamba sisi tunapenda mpira, lakini pia tunapenda kilichokuwa chetu.
Wenzetu hawapendi mpaka wapushiwe, waahidiwe kuna supu kuna nini, ndio wataenda kuisupport timu yao, tofauti na sisi, kwa sababu ni watu wa mpira na ndio maana tunaendelea kuipambania timu yetu, tunanunua jezi na vifaa vingine. Kwa hiyo naamini binafsi kocha huyu apambane, ahakikishe anabeba kombe la Mapinduzi, akishindwa kubeba at least afike finali kwenye kombe hili kama alivyofanya msimu ule ambaye walibeba nani Mlandege wakatuvua sisi makoti wakavaa wao. Kama akifanya hivyo basi at least atarudi hapa, atakabidhiwa kijiti kwenye mechi za kimataifa. Lakini akishindwa hapa utaona tu taarifa yake kwa umma. Asante kwa kuonana.